Simulizi za Mwanaupwa.
Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu itwayo Zawadi ya Arusi. Katika sehemu ya 4 tulisikia jinsi ambavyo Kwela alipoita watumishi sita na kuwapa maagizo ya namna ya kufanikisha kupatikana mbuzi wao, nao wakaondoka haraka kuelekea porini wakiwa na silaha mbalimbali za jadi. Sasa tuendelee na sehemu hii ya 5 ya simulizi hii, Zawadi ya Arusi. Kwela alirejea kwa baba yake akitembea kishujaa, na baba yake alitikisa kichwa kwa ishara ya kukubali, na zaidi akamwambia kuwa sifa mojawapo ya mwanaume ni kufanya maamuzi kwa usahihi na kwa haraka. Kwela alifurahia kauli ya baba yake, naye akamfuata akitaka ampe taarifa zaidi kuhusiana na kile kilichokuwa kimejadiliwa kwanza. Ngwenda alimueleza mtoto wake kuwa posa yao imekubaliwa na walikopanga kuoa ni kwa Maika, binti wa mjane aitwaye Mndele. Akafanua kuwa kila kitu kimekwenda sawa, bali imebaki siku ya kwenda kujitambulisha rasmi na mchumba mtarajiwa amuone anayetaka kumuoa. Kwela alisimama na kurukaruka kwa furaha kwa dakika kadhaa. Mzee Ngwenda alimtazama mwanaye kisha akatikisa kichwa, akatabasamu na kumtazama tena kana kwamba ndo alikuwa akimuona siku hiyo. Huna ujualo Kwela, yapo mengi unapaswa kujifunza kabla kuingia kwenye ndoa. Unapaswa kwanza kuwasoma wanawake kisha uingie katika ndoa ukiwa unajua ngaa kidogo. Niwasome wanawake? Kwela aliuliza kwa mshangao, na baba yake akaitikia na kuongeza kuwa anakabiliwa na maadui kadhaa ambao ni wezi wa wake za watu, wanandugu, mahasidi, wachawi na wezi, na mwizi mkubwa zaidi ni nyendo zake kabla hajaoa. Kwela aliketi akatulia na kumsikiliza baba yake, lakini kabla hajauliza maswali zaidi, sauti za nyimbo za kishujaa zikasikika. Wote yeye na baba yake wakasimama na kuelekea upande zilikosikika sauti hizo. Je, ni sauti za kina nani na wanafurahia kitu gani? Ungana nami panapo majaliwa. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Mwanaupwa. Asante sana.